Watu unaowahitaji kwenye maisha yako, watu muhimu unaowahitaji kwenye maisha yako. Nakushukuru Jehova kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa ulinena, ulinituma, nami Bwana nafika mahali hapa na nimesimama. Ee Bwana, yale yote ambayo ulisema na umenena na umeyaweka kwenye kinywa, naomba ufikishe sawa sawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Neno hili likawe baraka, neema na msaada na uponyaji na mawazo katika nafsi ya kila mmoja mmoja atakayesikia leo, kesho na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Nimesemaje?
Watu muhimu unaowahitaji kwenye maisha yako.
Naam, kuna watu muhimu ambao tunawahitaji kwenye maisha yetu, sawa?
Amen.
Wapo watu ambao ni muhimu ambao wanahitajika waje kwenye maisha yetu, tukae nao au wawepo tu katika njia zetu, katika maisha yetu, aidha mbeleni au katika sehemu ya maisha yetu. Mungu alipomuumba mwanadamu au alipowaumba wanadamu, aliwaumba kwa ajili ya kutegemeana katika kila kitu. Amina.
Amen.
Kutegemeana. Mimi nakuhitaji wewe, wewe unanihitaji mimi.
Amen.
Na ndiyo maana hata katika karama alishusha tofauti tofauti ili kulijenga kanisa, kwa maana ya kwamba wewe una unabii, mimi ni mwalimu, huyu ni mwinjilisti, tunategemeana. Enda hata duniani huko, watu wote ni wa Mungu.
Amen.
Maandiko amesema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Mungu.
Ya Mungu. Kwa hiyo kila kitu Mungu amekiumba kwa kusudi lake na kipo kwa kusudi lake.
Amen.
Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu wa mataifa, na Mungu ameinua, kuna watu amewaweka huko duniani, wapo tu hawajawahi kumpokea Kristo, hawajawahi, hawajaokoka, na yeye amewapangia kuja kuokoka baadaye, ila wapo tu sasa hivi kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya kufanyia jambo fulani. Usije ukasema hawana umuhimu. Kila mtu mheshimu, kila kitu kiheshimu, kwa sababu vyote ni vya nani?
Mungu.
Ni mali ya Bwana. Amen.
Amen.
Kwa kusema hivyo, twende moja kwa moja kwenye kuangalia hao watu. Wapo watu wengi, lakini kuna watu kadhaa ambao nimewaorodhesha hapa ambao tunawahitaji waje kwenye maisha yetu au sehemu ya maisha yetu. Na hawa watu jamani, sio lazima wawe watu wako wa karibu. Inawezekana akawa mtu wa karibu, akawa rafiki, inawezekana akawa ndugu, inawezekana akawa mtu ambaye usiyemjua. Inawezekana ametoka, yani hata hakujui, ila Mungu anamuinua tu kwa ajili ya kuja kukamilishia jambo fulani, kwa ajili ya kuja kufanya jambo fulani, kwa ajili ya kuja kuwa msaada wa kitu fulani katika maisha yako. Huyu mtu unamhitaji sana. Namba moja, wa kukupa wazo au ushauri mzuri utakao kusaidia. Wa kukupa wazo au ushauri mzuri utakao kusaidia. Hawa watu wapo wa kukupa wazo au ushauri mzuri utakao kukusaidia. Hawa watu wapo kwenye sehemu za maisha yetu. Inawezekana akawa ndugu, inawezekana akawa rafiki, inawezekana ikawa mtu ambaye haumjui, hakujui, ila Mungu anamuinua tu from nowhere, hakujui. Aidha katika kufikisha huo ujumbe, inaweza ikawa hata sehemu ambapo sio ulikuwa hulengwi wewe, ila amefika tu yeye akawa anawaambia watu wengine, kumbe huo ujumbe sio kwa ajili ya hao, ni kwa ajili yako. Ndio maana Mungu amekuhuzurisha sehemu hiyo.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Wengi sana nishawahi kupata habari kwamba alienda tu kwenye mgahawa au kwenye sehemu ya wanapo nini kunywa kahawa. Amefika hapo anasikiliza tu, anakunywa, anasikiliza. Ni sehemu ambapo hawajui watu na wenyewe hawamjui, si ni sehemu ya biashara. Akakaa akawa anakunywa. Baadaye watu katika kujadili story, katika kuongea, wakawa wanaongea masuala ya mafanikio. Akawa anajadili, wanajadili kwenye vijiwe vya kahawa. Jamani, kuna wazee wanakaaga, wana pointi sana, unawasikiliza Na hawajafanikiwa, lakini wanaongea vitu vya kukufanikisha. Sasa yule jamaa akawa anapakua tu, anabugia anabugia, akatoka hapo akaenda kuyaishi. Hawa watu hawajui. Baadaye akaja akafanikiwa, akaja akarudi pale akawaambia, jamani, kuna kipindi fulani mlikuwa mnapiga stori hii na hii na hii. Sasa mimi niliyabeba hayo na sasa hivi na mafanikio haya. Hao watu nawahitaji. Haleluya!
Amen.
Inawezekana kwenye utumishi wako, inawezekana katika njia yako, katika safari yako ya maisha yoyote, unawahitaji hao watu. Watakuja kukuletea wazo au ushauri wa kubadilisha future kabisa ya maisha yako. Tunaelewana?
Amen.
Twende moja kwa moja katika kitabu cha Kutoka 18 mstari wa 15 hadi 18.
Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu unijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno unijilia, nami naamua kati ya mtu na wenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake.
Huyo mkwewe baada ya Musa kuanza kushughulikia masuala ya ule utumishi aliopewa, ikabidi amrudishe mke wake nyumbani, akamweke kidogo na watoto wake walikuwa kama wawili.
Amen.
Baadaye sasa katika walipofika huko washatoka Misri, Mungu amefanikisha kuwatoa watoto wake mpaka eneo hilo ambapo walipokuwa wanaongea hapo, wamepiga hema. Basi yule mkwewe akaamua kufunga safari na watoto na mke wake Musa, sema twende. Haleluya, twende kwa huyo Musa.
Amen.
Ingelikuwa wakwe wa sasa hivi. Kwa hiyo Mungu na wewe, Mungu na wewe. Kwa hiyo bora Mungu ameamua kukurudisha nyumbani wakwe wa sasa hivi. Lakini huyu mkwe wake Musa alitulia. Baadaye akasema haya sasa washatulia, twendeni. Akaondoka akafika pale walipokuwa wamepiga kambi. Walipofika akampokea, maandiko yanasema akambusu, wakakumbatiana, akawakaribisha ugeni. Ikawa asubuhi sasa. Asubuhi kulipokucha, Musa na majukumu yake akainuka akakaa hapo. Wakawa wanakuja watu na mahoja yao, jamani, hivi na hivi, na anawaamua. Aise mimi jana niliota hivi. Aise mimi niliota hivi. Hebu niambie Mungu atanisemea nini katika maisha yako? Katika maisha yangu. Wanakuja wanamuuliza Musa. Ndio maana akasema watu waga kila siku wanakuja wananiletea taarifa ili niweze kuambia Mungu anasema nini, niamue nini. Watu wanakuja na makesi. Ukisoma sasa huko mbeleni katika mstari unaofuata, endelea.
Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ulifanyalo si jema.
Jambo hili ulifanyalo si
Jema. Huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nao, maana jambo hili ni zito mno kwako wewe kulitenda peke yako.
Hapo mkwe ameinuliwa na Mungu kwa ajili ya hiyo mission. Anamwambia jambo hili unalolifanya si jema. Jambo alilokuwa analifanya Musa, jamani, ilikuwa kila asubuhi au kila mara yeye ndo anasimama kwanza kusikiliza hoja za watu. Yeye ndo anamletea taarifa zote kwamba inatakiwa hivi, mwende hivi. Kama kesi anaamua hoja ndogo ndogo, anakuja na kila kitu, kwa sababu Yesu Mungu alikuwa amemteua kuwasimamia.
Amen.
Kwa hiyo yeye alikuwa kila mara anawajibika, kila kukicha yeye ni mtu wa kuamua kesi, mtu wa kusimama na kuanza kuwaelekeza hukumu na sheria za Mungu. Mungu anataka hivi jamani, Mungu anataka hivi. Watu vikesi vidogo vidogo vinakuja. Mkwewe alipofika akamwambia, hili jambo unalolifanya si jema, huna budi kudhoofika wewe. Kwa lugha nyingine utakufa na hao watu wanaweza kafa, au utakonda, utaharibika, utabaki mifupa. Na hao watu pia kwanza hamtaelewana. Mkwewe akamwambia wazo, akamwambia sasa wewe cha kufanya, teua watu ambao waweke katika makundi makundi, ambao hao ndo hao viongozi wa kuja kukuletea tu wewe taarifa na kesi ndogo ndogo waamue huko, kubwa ndo wakuletee. Huyu mkwe alikuwa ameandaliwa kwa jambo maalum na Mungu. Sasa ingelikuwa mwenzangu na mie, wewe mkwe na wewe unajuaje mambo ya Mungu wewe? Huyu na unahitaji watu kama mkwe wake Musa.
Amen.
Unahitaji watu kama mkwe. Nani? Mkwe wake Musa, ambao wameinuliwa na Mungu. Mungu kawaweka, tukawaandaa sehemu. Huyu yupo sehemu ya Musa, sehemu ya maisha yake Musa alikuwa. Sasa kumbe inawezekana hao watu wapo sehemu ya maisha yetu. Tunaelewana?
Amen.
Wapo sehemu ya maisha yetu, wamewekwa kwa ajili ya kuja kuleta wazo fulani, kuleta ushauri fulani. Na ukiendelea huko mwisho, maandiko anasema baada ya kumaliza kumpa ushauri ule, Musa akaupokea, akaona huko vizuri, akaweka na mambo yakanyoka. Baada ya muda yule kuhani wa Midian, yule mkwe wake Musa akaondoka. Akaondoka. Hawa watu wanakuja kwenye maisha yetu, anakuletea wazo fulani na ushauri fulani. Baada ya hapo anaondoka. Sasa kuna wengine unakuta unamngalia, amenipa wazo huyu, tutafika naye maneno.
Amen.
Wewe huyu ameinuliwa kwa ajili ya misheni. Na inawezekana huyo mtu anakuja tu anakupa wazo au shauri au jambo fulani, idea fulani, unaifanya unaifanikiwa, alafu baadaye huyo huyo anakufanyia mabaya. Anakufanyia mabaya. Kwa sababu gani? Inawezekana ukawa umemng'ang'ania tu kwa sababu amekupa wazo zuri, unamng'ang'ania kwamba msiachane, msikwaruzane. Ameamua kuondoka, acha aende. Hao watu Mungu anakuwa amewainua tu kwa mara moja au kwa mission yao moja kwa ajili ya kuja kutimiza jambo lao. Hawa watu unawahitaji, usiwapuuze. Haya, wale ambao mnapuuza ushauri, haya mawazo ya watu wako wapi? Hapa tunakuwa tunaongea, tunapeana ushauri, mawazo, taarifa mbalimbali, unakuta watu ya hayo ya kwenye Biblia sio reality, sio uhalisia wa maisha halisi, si ndio hivyo? Sasa tabia ya kupuuza ushauri, wapendwa, ni mbaya sana. Inawezekana katika humu kuna huyu ameandaliwa kuja kukuondoa katika hali ulionayo, kukuondoa katika sehemu uliopo, kukuletea wazo fulani tu au mtumishi wa Mungu anasimama hapa kwa ajili ya kuongea jambo moja tu katika biashara yako, katika familia yako, likabadilisha. Amina.
Amen.
Siku hata unaweza ukamfuata, aisee, ulishawahi kusema hivi. Inawezekana ashasahau hata yeye mwenyewe kwamba nishawahi kusema kweli, lakini kumbe ilikusaidia. Beba ushauri, usipuuze. Na hawa watu nawahitaji sana. Inawezekana ni mmoja au ni watu wengi wapo wamewekwa. Mnanielewa wapendwa? Mnanielewa? Namba 2.